Mkoani Manyara ambako wananchi wa kitongoji cha Lemot kata ya Emboreti wilaya ya Simanjiro wameondokana na tatizo la ukosefu wa kituo cha afya baada ya kampuni moja ya uwindaji kujenga zahanati itakayosaidia kuokoa maisha ya kina mama wajawazito waliokuwa wanafuata huduma ya afya kilomita 18 wakati wa kujifungua. Mwandishi wetu Sechelela Kongola anatuarifu zaidi.
Uzinduzi wa zahanati katika kitongoji cha Limoti katika wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara ambayo inatajwa kuwa ni suluhisho kwa afya za wakazi wa kitongoji hicho. Akisoma risala, afisa mtendaji wa kijiji cha Lobosoit Paul Sepoi amesema wananchi walikuwa wakilazimika kwenda kata ya Loksale katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha kutafuta huduma za afya, hivyo zahanati hiyo itasogeza karibu huduma za afya.
Wananchi wa kitongoji hiki wamekuwa wakisafiri umbali wa kilomita 18 hadi 20 kwa kutafuta huduma ya afya kwenye zahanati iliyopo Lobosoit A, ambapo ndipo yalipo makao makuu ya kijiji, na wengine kulazimika kwenda wilaya ya Monduli kijiji cha Loksale kupata huduma ya matibabu.
Katibu tawala msaidizi wa mkoa sehemu ya miundombinu mkoani Manyara, Longino Kazimoto, ambaye ndiye aliyezindua zahanati hiyo kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Manyara Joel Bendera, amewataka wadau wa maendeleo kuchangia sekta ya afya ambayo ni sekta muhimu katika maendeleo ya jamii.
Kuwaomba wadau mbalimbali wa kimaendeleo mliojumuika pamoja katika hafla hii ya uzinduzi wa zahanati ya Lemoti kujitokeza katika kuchangia kusukuma mbele zaidi gurudumu la maendeleo katika sekta za afya wilayani Simanjiro, hususan katika ujenzi wa vituo vya kutolea huduma za afya katika maeneo mbalimbali wilayani Simanjiro.
Mmoja wa wamiliki wa kampuni ya uwindaji ya HSK Safari Limited, Amne Sharif, amesema kampuni hiyo imefadhili ujenzi wa zahanati hiyo baada ya kuona kina mama wakiteseka hasa wakati wa kujifungua kutokana na zahanati kuwa mbali, hivyo anaamini kuwa zahanati hiyo itakuwa faraja kwa kina mama.
Tulikuja hapa kama wawindaji na katika kutembea tukaona mengi ambayo yalitukwaza kwa kuona wakina mama na watoto wanapohangaika, hata wakina baba huwa wanaumwa na nyoka, hawajui wakimbilie wapi.
Sechelela Kongola, TBC1, Manyara.